Safi.
Samahani, unaitwa nani?
Naitwa Aika.
Naika. Sawa. Unaishi mtaa huu?
Ndiyo. Nyumbani sio mbali sana na hapa, kama nyumba tano hivi mbele.
Sawa. Mimi naitwa Hans. Mimi pia naishi mtaa huu, ila nilikuwa nimesafiri kidogo, nilikuwa masomoni. Hapa ndo nimerejea, hivyo ninavyoona nimetoka safarini. Samahani kama nitakukwaza. So unajua sisi ni binadamu. There are nobody perfect. Sijakamilika kiasi kwamba mimi sio mkosefu. Mimi nakosea kama binadamu wengine. Kama hichi ninachotaka kukizungumza nitakukosea, naomba unisamehe sana.
Nenda kwenye key point, sijakuelewa yani.
Take this my phone, write your number. Alafu nikishakaa nitakupigia.
Sina simu.
Simu sio. Mrembo, simu sio. Take this my phone, write your number. Alafu ni mali safi kabisa. Nikizungumza mali safi unielewe. Cheki. Oh, jina lako na save cute. Sawa?
Poa.
Poa. Baadaye basi mtoto mzuri nitakupigia simu.
Sawa.
Maendeleo yakoje huko?
Kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, masomo yameenda poa. Tumefanikiwa kumaliza chuo, mitihani tumefanya. Kwa hiyo hapa tumuombe tu Mwenyezi Mungu azidi kutubariki. Tufike salama, tuvushe. Si unaelewa tena changamoto zipo.
Sasa ni jambo jema, lakini jua ya kwamba ukivurunda huko chuo, mimi sina tena sehemu ya kukupeleka. Utarudi kijijini, wewe ndo kasimamie mashamba ya babako.
Hamna. Unajua baza iko hivi. Mimi mwenzio nipo na akili mbili. Na akili ya ujinga ujinga, lakini pia na akili ya kukamia masomo. Hasa nikishasikia kwamba kitu mtihani sio poa. Ila tu yote kwa yote, kila mtu waga anavuna kile alichokipanda. Mimi nachotaka nikuaminishe, mimi nitatoboa tu.
Vipi? Umesha apply? Maana sio tena umefika hapo unabweteka tu, kazi yako kuamka, kula, kulala. Natakiwa utafute kazi sasa.
Kwanza mimi mwenyewe nilikuwa nafikiria hivi, nikae chini nikwambie, yani unajua kukaa kuamka asubuhi nakaa nashinda nipo mwenyewe, nikasema da, kwani simwambie brother anitafutie hata mchongo fulani hivi ambao yani nikiwa nasubiria matokeo yangu najiegesha fulani hivi. Muda mwingine nikajifikiria nikasema, lakini hapana, niende kule kule kazini kwake anakoenda yeye. Mimi nilikuwa naomba ukiwa unaelekea kazini kwako unanibeba mimi nachukua ujuzi moja mbili tatu. So unajua katika maisha ndugu yangu unaweza ukawa umetegemea sehemu fulani kumbe ukaacha kufika. Kwa hiyo yani katika maisha inabidi ujifunze kila maisha.
Mdogo wangu, mi kazi zangu ngumu, hutoziweza. By the way, ukijiangalia jinsi ulivyo, unaweza kufanya kazi za gereji wewe? Au nikwambia nenda kasimamie kaoshi pale, na usharobaro wako unaweza kwenda kukubali kuoga mapovu?
Kumbuka wewe ndo ndugu yangu, inabidi ukae na mimi unifariji, unifundishe kazi. Sasa ukishindwa kunifundisha kazi wewe, mtu mwingine atanipa dhamana ya kufanya kazi yake.
Ni jambo jema hilo, kwa sababu ukifanikiwa hata wazazi wetu huko walipo watapumzika kwa amani, kwa sababu ndoto zao wanahitaji kukuona wewe ukiwa upo katika level kubwa, na wewe utimize ndoto zako na malengo yako kama wao walivyokuwa wanahitaji wewe utimize, walau siku moja uwe na mafanikio kama ambayo walikuwa nayo wazazi wetu. Sasa ikija kuonekana tu leo umeingia kwenye makundi ya mtaani, elimu imekuwa bure, kweli hata mimi upande wangu itakuwa sina cha kufanya. Okay. Hebu nichukulie simu yangu hapo, alafu ongea na huyu mfanyakazi, nishamwambia mlango auweke oili.
Sawa.
Sawa.
Haina shida, nimekuelewa.
Au wewe mwenyewe ukipata nafasi piga hodi tu mlango, usipende kupiga makelele.
Mimi nimekuelewa, haina shida.
Nichukulie simu yangu hapo, niongee na jamaa kule gereji. Ikiwezekana labda uende ukatembee tembee uangalie mazingira, yakikufaa basi unaweza ukaenda pale kusimamia.
Sawa, haina shida.
Ah, poa.
Poa poa.
Odi.
Eh.
Odi.
Ah, wow. Vipi mama?
Poa.
Naona umewahi. Ah, karibu ndani. Karibu. Haika mpenzi wangu. Unajua kuna kitu najiuliza sana. Sijui hata Mwenyezi Mungu alipanga nini juu yangu mimi na wewe. Kiukweli toka nijitambue nishakutana na wanawake wengi sana, wazuri, warembo, wenye mvuto, wenye kila aina ya shepu, warefu, wafupi, weupe, weusi, lakini nashangaa moyo wangu umedondoka kwako. Najikuta siwezi kuhema, siwezi kutema, nimeganda kama ruba katika uba lako. Hakika najivunia sana kuwa na wewe.
Sawa. Lakini mimi unajua kuna kitu kinanichanganya.
Kitu gani hicho?
Mimi nawe tumejuana kwa muda kidogo sasa hivi. Hujawahi kuuliza chochote kuhusu kwetu, yani kwamba natokea wapi, wazazi, ndugu, yani wewe upo upo tu. Afu isitoshe ukiangalia sasa, yani umri unaenda. Yani itafika hatua sasa nyumbani atakuja mtu ataleta barua. Tumempenda binti yako, tunataka tumuoe. Sasa mimi na unajua nitashindwa jinsi ya kukatalia wazazi kwa sababu yani sijawahi kumpeleka mwanaume kusema kwamba bwana huyu mimi ni mwanaume wangu nyumbani, yani hawaoni dalili zozote za mimi kuolewa. Wewe unaona imekaje hiyo?
Ah, labda nikwambie kitu kimoja mpenzi wangu. Nikikupenda mimi peke yake inatosha. Swala la kwenda nyumbani, wakati ukifika tutaenda tu, na endapo ikitokea kuna mtu anajitokeza anataka kuleta barua kwenu, I swear for God, nitamuua kwa sababu sitaki kukaa mbali na huba lako. Yaani from nowhere tu mtu anakuja na kutolea barua. Ah, huyu atakuwa anataka kujua ubavu wangu wa pili.
Yaani unasema kwamba wakati bado, wakati ukifika una miaka 15. Kwa sababu ukisikia wakati wa kuoa na kuolewa miaka 20 na kuendelea, haya miaka 20 si umeshavuka wewe.
Hapana.
Afu bado tena unaniambia wakati bado. Unajua mimi kama mwanamke nataka heshima, afu kuna muda mwingine sometimes nyumbani mpaka udanganye, naenda kwa rafiki yangu sijui, mara sijui naenda wapi, mara sijui naenda wapi. Unajua ukiwa umetolewa barua hivi kwa mfano, naweza hata nikamwambia mama mimi naenda zangu kwa Ibra afu asijaji chochote. Sasa yani unakosa uhuru, mimi mpaka nianze kudanganya danganya kama mtoto mdogo. Kwa nini sasa?
Okay, fine. Labda point yako wewe ilikuwa wapi sasa?
Mimi nilikuwa naomba kama inawezekana uje nyumbani utoe barua unione.
Okay. Hiyo imeisha mpenzi wangu. Kwa sababu nakupenda, nitafanya kila kitu kwa sababu yako. Nitaongea na rafiki yangu yule Jegwa. Ni mshenga mzuri sana. Ah, hivi ulisema nyumbani kwenu ni wapi vile?
Magomeni Mwembe Chai.
Ah, Mwembe Chai. Ni mwenyeji sana wa mitaa ile. Nahisi nikimuelezea itakuwa rahisi kufika. Ah, sasa leo inabidi unipikie. Sawa.
Sawa, mimi mwenyewe njaa inaniuma kweli.
Lakini pia nina mgeni hapa nyumbani. Sasa itakuwa vizuri akikuta chakula umepika wewe, nikamwambia chakula kapika shemeji yako, ataenjoy sana kwa sababu ni mdogo wangu.
Ndio nilikuwa nasema, yaani kaja mtu hapa uniambie chochote, yaani usemi chochote, sijui ndo kwa sababu sikuhusu sana.
Sina maana hiyo, nilipanga nitakwambia.
Halo, habari yako? Salama kwema? Aika, mimi Hansi. Tulikutana jana ukanipatia namba yako ya simu. Samahani, dhumuni la kuomba namba yako ya simu. Aika, unajua kwamba wewe ni mrembo sana, mzuri. Sawa. Unajua siku zote mazungumzo ya kwenye simu ni tofauti na kuzungumza face to face. Nilikuwa naomba kama inawezekana tukutane mahali basi tuweze kuzungumza. Lakini njoo ukiwa unajua homework yako, mimi nakupenda sana. Ndiyo kupenda nitakuwa mie, kwani ulitaka awe nani? Sawa basi. Unasikia? Njoo minara mitatu pale mbele kidogo kuna kibanda fulani hivi, mimi nitakuwa pale. Ila naomba usichelewe basi, utambue hata umuhimu wangu. Mimi nitashukuru sana. I love you. I think about you all the time. Sure. Haya, sawa.
Yeah. Iloniponza imani mi mwenzenu kumwamini, eti kumpa na moyo wangu, yeah. Na kumpandisha thamani akawa zaidi ya madini.
Moja kati ya siku ambazo nina furaha ni leo, na wakati nipo nyumbani nimepumzika, nikawaza nikikutana na wewe lazima nikuimbie kanyimbo kazuri kama penzi.
Wewe na kuimba wapi na wapi?
Oya, mi naimba mami, mimi naimba mpaka zile ala zenyewe za nyimbo zinakaa pembeni. Mi naimba
Unaimba nyimbo gani? Unaimba Injili, unaimba kaswida wewe, unaimba bongo flava au hip hop au nyimbo gani unaimba?
hapo kwenye nyimbo hapo, hizi nyimbo hizi wanazoimba wasanii hizi, mfano kama nyimbo anazoimba Diamond.
Bongo flava.
Yes, Bongo Flava.
Kwa ina maana wewe naye unaimba?
Mimi naimba. Nikuimbie? Are you ready?
Nakusikiliza.
Naomba nafasi unipatie, mambo yakiwa safi nikubalie, nitajitahidi nsianguke, ning'ang'anie, na kama nikikosea nibembeleze mpenzi wangu.
Yaani kama mimi ni producer nakwambia una kipaji kingine ninacho, nakwambia kafanye kipaji chako, muziki uwezi. Hivyo ndo watu wanaimbaga hivyo.
Jamani, kwa hiyo nimeimba vibaya?
Sijapenda.
Ila sawa, tuachane na hayo. Ujue mpenzi wangu, kuna kitu mimi hapa nimejaribu kutafakari, naona hiki kidogo kinaweza kikaleta mantiki katika mapenzi yetu. Ujue tushakuwa katika mahusiano muda mrefu sasa, so natamani basi walau siku moja mpenzi wangu ufanye biashara kubwa ambayo itakuingizia kipato kuliko hii kila siku naomba hela, mpenzi wangu leo hivi, kesho hivi, kwa sababu inafikia hatua siku nyingine mimi nakuwa sina pesa, nakuwa nahofia hata kukupoteza. Na mimi ukiwa na biashara yako kidogo mambo yanaweza yakawa safi tena, usiniombe tena mimi 100 200 hivi.
Yaani katika siku ambazo umeongea maneno mazuri na umeongea point ni leo.
Unajua yani sometimes mimi mwenyewe unajua yani najisikia aibu kumwomba mtu hela kila siku. Yani kila siku unaomba unaomba unaomba. Alafu pia yani hicho kitu mimi mwenyewe nilikuwa nakiwazaga zamani. At least sasa katokea mtu akunisupport na mimi nasikia raha kwa kweli. Sijui hata niongeje ila tu mimi nashukuru. Yaani kabla hata hujanifanyia huo mpango wenyewe ila mimi nashukuru tu. Kama umeliona hilo.
Okay, sawa. Sawa mama. Unataka kufanya biashara gani labda?
Labda inaweza ikawa ni nguo hivi au vipodozi hivyo, yani viwili katika hivi.
Kwenye swala la nguo hapo, ujue kuna rafiki yangu alitarget kufanya biashara ya nguo. Alitarget apate suruali kapewa chupi.
Eh, sasa mbona unanikatisha tamaa?
Sasa hamna, sikukatishi tamaa, ila nahitaji tuwe makini kwenye biashara ambayo unafanya. Maana wanasema kila biashara ina faida na hasara. Isije ikatokea sisi ule mtaji wa kwanza tu baada ya kuchukua suruali ukachukua midoli.
Sasa si kila kitu kina wateja wake. Midoli utapata watoto, suruali utapata wanaume hivyo.
Okay, sawa. Labda umetarget kiasi gani kwenye biashara yako?
Labda 300,000 hivi.
Hapana, hapana. 300,000. 300,000 unafanya biashara gani?
Sasa mimi najuaje? Sema kwamba lakini mimi sijai kufanya biashara. Sijui hata yani ni shilingi ngapi, mimi sijui, nasema tu.
Hapo kwa sababu belo moja la mtumba linauzwa 200,000 mpaka 250,000. So kwani unataka utembeze mtaani au kwenye frame?
Kwenye frame.
Kama kwenye frame hapo at least 500,000 mpaka 600,000. Kwa sababu hapo ukipiga mahesabu kuna gharama za frame, kuna enga zile. Bado pia ili frame iwe nzuri lazima uipendezeshe, kuna kununua ile midoli ya kuivalisha nguo. I mean 500,000 600,000.
200,000 mpaka 250,000.
Sawa.
Usijali mpenzi wangu.
Poa.
So mi wacha nielekee kazini sasa.
Mimi nashukuru. Sitaki.
Baby. Sasa usipotaka pesa tutapata wapi? Ndio kama hivi tena tunatafuta mtaji na ufanye biashara. Unafikiri nisipenda kazini nini kitatokea?
Kwani kwa wiki unaenda mara ngapi kazini?
By wiki naenda mara 4. Kasoro siku 3 tu ndio huwa siendi, na hizo zinajulikana ni danger. Jumanne, Ijumaa na Jumapili.
Basi wewe kurudi.
Usijali mama, right now narudi mapema kwa ajili yako. Lakini pia kama utojali, naomba leo uje ulale nyumbani.
Sawa, usichelewe lakini.
Sichelewi bwana.
Nitakumisi.
Usijali.
Poa.
Bye. Ila uwe hewani sasa.
Poa.
Okay, poa basi. Bye. I love you.
Love you too.
Yeah. Iloniponza imani ni mwenzenu kumwamini, eti kumpa na moyo wangu, yeah.
Aika,
Na kumpandisha.
mimi niseme nashukuru kufika mazingira haya. Nilikuwa nawaza maybe usifike, ila umeweza kuniheshimu, umefika hapa, tumekutana face to face. Asante sana. Nirejee kwenye mazungumzo yetu ya kwenye simu. Unajua Aika, iko hivi, mapenzi ni hisia, watu wamezungumza. Mimi na yeye tuna siku tatu tumejuana. Siku tatu tulizojuana haimaanishi kwamba siwezi kutengeneza upendo wa kweli moyoni. Mwanamke wa kweli huwa anapatikana siku moja tu. Pia mwanaume wa kweli anapatikana siku moja tu. Kufuatiliana miezi 6 au miaka 2 sio ndio kutengeneza mahusiano bora, ila mahusiano bora yanajengwa na wapenzi wawili wanaoyazungumzia kama hivi. Mimi nimetokea kukupenda sana sana tu, na nikisema kwamba nakupenda basi nakupenda kweli. Ila kama kuna chochote kile nakukwaza kupitia mazungumzo haya unayozungumza, naomba unisamehe sana. Na ndio maana nikajiliziki kwamba kivyovyote vile utavonichukulia, maybe nikwambie kwamba mimi nakupenda, unichambe, unitukane, lakini tayari lile dukuduku moyoni mwangu nitakuwa nimelitoa. Kwa hiyo mimi nakupenda sana Aika.
Unajua shida nini Ansi? Shida ni kwamba sisi wanawake kama wanawake, naweza nikawa nimetoka nyumbani naenda pengine sokoni au dukani, yaani njiani tu hapa katikati nikakutana na wanaume 6 au 10 hivi wote wakanitongoza. Alafu sasa itakuwa sio vizuri mimi kama mwanamke, kila mtu ambaye ananitongoza nimkubalie, kila mtu ananitongoza nimkubalie. Nadhani mimi watu watanichukuliaje?
Mimi sitaki kuamini hivyo kwamba kila mtu anayekutongoza umkubalie.
Wewe mwenyewe unaangalia sasa kwamba ni yupi ambaye anayenifaa, yupi ni sahihi. Unajua na vijana waga tunaishi kwa makundi. Hata ukiulizia tu hapa mtaani kwamba Hans ni mtu wa aina gani, watakwambia kwamba mimi Hans ni mtu wa aina gani. Mimi ni mtu na stara zangu Aika.
Sawa. Ishi unajua ni nini? Kukuamini hivyo, yaani kwamba nimekutana na wewe leo siku kama ya tatu hivi. Kuamini tu yani ghafla tu kwamba kweli huyu Hans atakuwa ananipenda ni uongo. Sasa huu wakati ni wa kwako wewe kuniaminisha kama mimi kweli unanipenda. Unajua yani unaweza ukawa unafanya vitu fulani hivi mtu akasema kweli mtu fulani ananipenda, ananikea, ananijali. Lakini tu sio hivi from nowhere niseme kwamba tu Hans ananipenda, sijaona chochote, sijui chochote kuhusu wewe. Labda katika siku hizi mbili tatu ambazo tutatengeneza ukaribu ndo tutakujua sasa kiundani kwamba kweli ananipenda au amenitamani.
Asante. Yaani kuhusu hilo pia, sio kwamba labda mimi ni mtu fulani hivi ambaye niliyekamilika sana katika mahusiano, sitaishi naye kwa kukwaza, hapana. Nisije nikajilimbua sasa nikatoa ahadi nyingi, afu zeni nikaja nikashindwa kuzitimiza. Ipo hivi. Yaani binadamu sisi kukoseana kupo, tunakukwazana kupo. Siku basi nimekukosea au nimekukwaza, kuna kitu sijafikia, jaribu kuangalia mazuri yangu ambayo niliwahi kuyafanya, sawa? Au mazuri ninayoyafanya kwa kipindi hicho, uchukue na kosa langu, ujaribu kubagain, usawazishe ili maisha yetu yazidi kusonga, mpenzi wangu. Na kuhusu kukea, nisije nikajisifia sana. Kuhusu swala la kukea ndo kitu ambacho nilichojaliwa. Kuanzia leo mimi ni kuahidi. Siku ile tulivyokutana, ulivyokuwa unanipatia namba, niliona simu yako imepasuka protector. Mimi nakuahidi nitakubadilishia protector na siku mbili tatu nitakupatia simu nyingine iPhone, uache kutumia ile Tecno. Kuhusu tena nywele zako huko kichwani, mimi nitakupa helo kasuke. Swala la kukea ndo kitu ambacho nilichojaliwa peke yake. Mimi nakea
Sawa, mimi sina neno.
kweli.
Mimi sina neno.
Basi mimi nashukuru sana. Mimi nashukuru, mimi nashukuru sana.
Iloniponza imani ni mwenzenu kumwamini, eti kumpa na moyo wangu yeah. Na kumpandisha thamani akawa zaidi ya madini, kumbe chui maishani mwangu. Akauchana na moyo akaugawa vipande, aliumbwa na choyo akaninyima tapunje. Akauchana na moyo akaugawa vipande, aliumbwa na choyo akaninyima tapunje. Ile
Mdogo wangu, hivi haya masuala ya kuzurura kila siku utaacha lini? Maana kazi zote za hapa nyumbani nafanya mimi, sio kupika, sio kufua, sio kuosha vyombo. Yaani wewe unazurura tu kweli.
Kwani mimi dada napenda kuzurura basi? Sema sometimes huu utafutaji wetu unafanya tunazurura. Kama hivyo ni mtu unakopesha kitu, yaani mtu kukulipa mpaka akusumbue sumbue. Sasa nadhani wewe unaipataje usipozurura hivyo kufuatilia fuatilia? Mimi mwenyewe sometimes nachoka, yaani natamani nikae nyumbani nipumzike. Sema ndio hivyo sasa. Unadhani mimi nikikaa humu ndani tunakula nini? Yaani sema kwamba wewe umetulia na mimi nitulie, tumekaa sasa tunaangaliana tunaishije?
Lakini tambua hii dunia sasa hivi imeshaharibika. Yaani usipokuwa makini, sidhani, sijui kabisa.
Mimi naelewa, sio kwamba sielewi tena, nakuelewa sana tu dada yangu. Sema shida ni moja kwamba yani mimi kinachofanya nizurure ni huu utafutaji wangu. Yaani kwamba nikipata kwamba ndo mtu wa kutulia au yani kama hivyo nikipata kazi ya maana mimi natulia. Mimi mwenyewe sipendi kuzurura unajua. Sometimes unachoma unajua yani ukirudi kwa mweusi imefanya kupauka yani.
Basi sasa ndio ukae sasa utulie, mdogo wangu, maana hutulii. Yaani kila siku ni kuguu na njia, yaani kila siku sijui utabadilika lini. Hem, jaribu kubadilika mdogo wangu.
Sasa umenivunjia sura hadi naogopa kukwambia wewe buyu wenyewe shoga yangu.
Basi ila kumbuka unaniumiza sana, kwa hiyo lazima nikwambie. Ningekuwa unacheka na hata usingenielewa.
Naelewa, nakuelewa sana.
Haya, niambie.
Unajua ni kuna kaka nimekutana naye juzi akaniomba namba. Sasa alivyoniomba namba akaniambia nende nikakutana naye. Nimeenda tumeongea mengi unajua. Yaani mdogo wako naona kama maisha yangu yanaenda kubadilika.
Wewe usiniambie.
Oho. Yaani kwanza anavyoona unajua kuna mtu fulani hivi hata mkitembea watu wanasema "Ah jamani yule kapata mwanaume." Sio mwanaume aeleweki mbele wala nyuma, akienda kama anarudi. Sasa yote tisa, kumbe anaonekana na hela.
Wewe tena
Ananichanganya, anasema nataka anibadilishie simu. Hapo ndo kanimaliza kabisa.
sasa, Mdogo wangu. Haya, kwamba umeshampenda, si ndio?
Mwanzo ndio ushazama hivi.
Na vipi Ibra?
It's the kids, baby.